Madola Brilliant 254 TV and we are in ICS College. Tumetembea tembea tukakuja mpaka room ya designing na fashion. So tumepatana na msupa mmoja hapa anafanya hiyo course. So tulikuwa tunataka tumjue jina and we know more about the fashion and design course. So what's your name?
Naitwa Lorine Onditi.
Rolin Londiti. Yeah, a nice name, a beautiful name. And I have some question. First question, ulichagua fashion and design kwa nini?
Mimi kwanza napenda kuchapa luku, napenda ku look good. So fashion and design inanipea courage ya kushona kenye nataka or to design whatever that I want. So ndio maana nilichagua.
So wewe ni fashion and designer, unapenda luku. So hata ukiitwa wedding you can go, funerals, nini vitu kaa hizo.
Yes, any event.
So you can even still you can decorate events ama?
Kudecorate sifanyi, I'm only majoring on fashion and design, kushona nguo, suits and hizo design zote za nguo.
Okay. So kuna watu wengi ambao wanataka kufanya fashion and design huko nje. So unaweza waadvise aje?
Advice poa ni kuwa fashion and design ni kitu si lazima mtu aniajiri. Nikitoka hapa naweza chukua cherehani yangu and I start my own fashion hub ama anything that is making me happy. Kwa hivyo si lazima ukuange employed as a fashion designer. Another reason ya ku choose fashion as a course, fashion design inakupea at least unaweza fanya in various categories. Unaweza kuwa lecturer wa fashion, unaweza kuwa ordinary teacher wa fashion. So iko na areas mingi unaweza apply. So karibuni kwa fashion and design.
Yeah, na ukisema mtu anaweza jiajiri, si kujiajiri as a fashion and designer is so expensive ama ni cheap?
Yeah, it's not so expensive depending on unataka shop kubwa kiasi gani. Everything which is big inaanza with a single step. Kwa hivyo ordinary kuna machine kuanzia 18,000 unaweza kuwa na machine yako. So that means at 18,000 naweza kuwa nimeanzisha shop yangu. Yeah, so it's not expensive.
So this course ni long term course ama ni short course?
It could be offered in any way. Kuna long term course, for instance, diploma goes for 2 years, certificate goes for a year, and then we have degree going for 4 years. Instead, kuna za short courses unaweza fanya 6 months, you are done with the first packages. Yes, so it could be either long term or short term.
So you as a fashion and designer, so najua kuna challenges unapitia shule, yani as a fashion and design student. So hizo challenges ni kama gani?
Challenges ziko mingi kiasi. For example, in fashion and designing, hapa ndio kwenye unahitajika kukuanga na different kind of fabrics za ku practice na kufanya nini. So ni lazima ujitume. Financially, you need to be somewhere ili upate hizi materials. Shule cannot offer hizo materials zote. So most of them ni wewe uende kwa pocket yako and you finance yourself. So yes, financially it's a challenge.
Oh, financial is a challenge and mi naweza sema hivi, fashion and designer by then ni fiti kufanya course about fashion and design cause look nao unajua siku hizi venye kunaenda look nao tunatesa huku, unaweza pata msupa hapa, sijui sasa utampataje, lakini anaweza kuambia venye anajitanga FB huko social medias, unaweza mwambia.
Alright. Facebook page niko naitwa Lorine Onditi. On TikTok ni Lorine Hezron. Yes.
Ya, na asante sana na naona uko na lecturer mzuri sana ametupea time ya kukuhoji, so si unaweza mwambia ka asante at least ajisikie fiti.
Big up to our lecturers, they're actually the best. Karibuni sana ICS, it offers the best in both courses. Karibuni sana.